Huyu binti anaitwa Ozioma, ana mama yake ambaye ni kipofu, wanaishi katika maisha magumu sana. Kuna muda anapita mtaani kwa ajili ya kuomba msaada. Hii leo kipindi anapita katika hii mitaa, Ozioma akamfuata mwamba mmoja hivi ambaye anaitwa Patrick kwa ajili ya kumwomba msaada, lakini mchizi akamkataa kabisa, akamwambia kwamba asilete mazoea kabisa na watu wasiowajua. Muda kidogo Ozioma anaitwa na mama yake ili aweze kuondoka. Mchizi akabaki anamshangaa sana yule mama, kama vile anamfananisha hivi. Haya, Ozioma na mama yake wanafika mpaka katika maeneo wanayoishi, wakaendelea kula chakula walichopata katika hiyo siku. Huku upande wa pili mchizi anafika nyumbani akiwa na mawazo sana kuhusu yule mwanamke. Muda kidogo mke wake anafika akiwa anajibebisha na mabusu tele, lakini mchizi akawa ameuchuna tu. Then akamwambia kwamba ngoja kwanza nikuandalie chakula, then mengine tutaongea. Muda kidogo anamaliza kupika. Bebe, chakula kipo tayari. Je, utaanza kula kwanza au kaoge? Mchizi akabaki ameuchuna tu. Niambie nini kinaendelea? Mbona kama uko kimya tu muda wote hutaki kuongea na mimi? Ah, hapana, hakuna shida, niko sawa tu. Uko sawa? Wakati nakuona kabisa umekuwa tofauti kama siku zote. Okay, sawa, lakini kumbuka kuwa tulikuwa na appointment na daktari jioni ya leo. Hivyo naomba basi ule haraka ili tuweze kwenda kumuona, maana muda umeenda sana. Mchizi akamwambia kwamba samani, sitaweza kuja kwa leo, nimechoka. Ah, kwa hiyo humu ndani naishi peke yangu eti? Sikia nikwambie, inatakiwa uamke na twende tukamwone daktari kwa pamoja na sio kuniacha peke yangu. Na ukumbuke kuwa tulipanga tukiwa pamoja. Kwa nini ubadilishe mawazo kwa muda huu? Mimi nimekwambia kwamba siwezi kuja kumwona daktari kwa siku ya leo. Wewe nenda kamuone, njoo na unipe majibu na mimi nitayaona. Pia utaniambia nini daktari ametushauri. Ila kwa leo sina hamu kabisa kwenda kumwona daktari. Then mchizi akasepa. Mapema kesho yake Tunde akatiba mpaka hospitalini. Ndipo tunagundua kwamba wawili hawa walikuwa na shida kupata mtoto na walikuja kufanya vipimo vya uzazi ili waweze kugundua kuwa kama kuna shida miongoni mwao. Daktari anamwambia kwamba kwa mujibu wa vipimo inaonyesha kuwa wote mpo sawa, ila cha kuzingatia zaidi ni muwe mnakula sana matunda na mboga za majani, hii itawasaidia. Tunde akafurahi sana kusikia hivyo. Mida ya usiku wakiwa kitandani, mchizi bado yuko na mawazo tu muda wote. Mume wangu, mbona kama uko sawa? Hautaki kuongea na mimi? Kama kuna shida basi naomba uniambie. Mchizi akamwambia kwamba naona ni mudi yangu tu imechange, ila nitakuwa sawa, usijali. Kwa hiyo hutaki kuongea na mimi eh? Bana, mimi naamini utakuwa sawa kama ukiongea na mimi. Niambie nini shida? Hapana bana, nimekwambia hakuna lazima kuongea hili. Tunde akaanza kujibebisha pale. Mchizi akaona mambo yasiyo mengi, akaamua kwenda kulala ukumbini tu. Hivyo Patrick, una shida gani kwani? Kwani wewe ni mwanamke mpaka uwe unanuna nuna muda wote? Tunde akazidi kuumia kwa kuwa alikuwa anaumia the way mume wake alivyokuwa anamtreat. Huku upande wa pili Ozioma yupo na mama yake, huku akiendelea kupanga matunda kwa ajili ya kwenda kuyauza ili aweze kupata pesa kujikimu. Haya mama, mimi niko tayari ndo naondoka. Niahidi basi kama utakuwa sawa muda wote. Usijali mwanangu, nitakuwa sawa. Sawa mama, na kweli nitauza kila kitu. Aya, kwa heri, muda si mrefu nitarudi mama. Ozioma anaingia mtaani na hii leo biashara ilikuwa nzuri sana. Aliweza kuuza matunda yote kwa muda mfupi sana. Usiku kipindi amelala, ghafla hali ya mama ikabadilika. Akawa amepandisha homa kali sana. Mama, naomba uvumilie mpaka kesho, nitaenda kuchukulia dawa pharmacy. Vumilia mama, utapona. Muda huo mama anatetemeka tu. Kesho yake kwa kuwa alikuwa hana pesa ya kutosha, ikabidi aingie mtaani kwa ajili ya kuomba msaada. Anafika mpaka katika duka moja hivi pale mtaani. Anko, anko, ni nini tena? Za asubuhi anko. Eh, salama. Samahani, mama yangu anaumwa, nilikuwa naomba unisaidie pesa kidogo nikamnunulie dawa. Yaani wewe kila unapokuja unataka pesa. Kila muda unataka pesa. Unafanyia nini? Sikia, nipo busy sasa hivi. Alafu sina hiyo pesa ya kumpa mtu asubuhi hii. Ondoka nimekwambia, ondoka. Ozioma akaamua sogea katika duka linalofuata. Za asubuhi anti. Samahani, unaweza kunipa pesa kidogo? Ah, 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 ah. Ulitakiwa uwe shule sasa hivi. Samahani, mama yangu ni mgonjwa. Ujue hata sikuelewi. Shika hii snacks uende shule. Acha kuombaomba, nenda shule. Ozioma akaamua kuondoka tu. Kwa mbele kidogo anafika anakutana na mdada mmoja hivi. Anamweleza shida yake kuwa mama yake anaumwa na alikuwa anahitaji pesa kidogo kwa ajili ya kumnunulia dawa. Bidada akazama ndani ya pochi akachomoa noti kadhaa then akampa Ozioma. Ozioma alishukuru sana. Siku nyingine kipindi Ozioma amerudi shuleni, muda kidogo anafika baba mwenye nyumba, na mara hii amefika anataka pesa yake ya kodi. Yaani nimekaa zaidi ya wiki 3 na hamjanipa pesa yangu, hii ina maana gani eh? Ozioma akamwambia kwamba naomba tuongezee wiki moja tena, tutakuwa tayari tushapata pesa yako. Eh, umesikia eh? Ni wiki moja sawa, nitaongeza, na nikirudi hapa sitaki tena maelezo, nachotaka ni pesa yangu. Baada ya kuondoka baba mwenye nyumba, mama akabaki na mlaumu sana Ozioma, kwa nini umemwambia tupe wiki moja na Hatuna uhakika kupata hiyo pesa. Ozioma akasema kwamba atajitahidi kupambana kutafuta hiyo pesa na nimefanya hivi ili asiendelee kutugombeza hapa. Huku upande wa pili hakuna amani kabisa. Mchizi alikuwa hana mudi kabisa na mke wake, muda wote ni ugomvi tu. Ndipo Tunde akaamua kumuita rafiki yake ambaye anaitwa Jeni ili aweze kumpa ushauri juu ya hili. Unajua nini rafiki yangu, siku hizi simuelewi kabisa shemeji yako Patrick, yaani amebadilika, huwezi amini. Patrick alikuwa ni mtu ambaye ananijali sana, lakini kwa siku hizi hayupo kama siku zote. Kwani ulishawahi kuongea naye kuwa shida ni nini? Yaani nakwambia nimemuuliza zaidi ya kumuuliza, lakini hataki kuniambia nini shida. Mwisho wa siku ananiambia kwamba eti ni mudi yake tu. Yaani kwa mimi najua kabisa yuko na shida, hawezi kuwa hivi muda wote na ashindwe kuniambia. Jeni akamwambia kwamba shoga yangu, inatakiwa makini na utafakari juu ya hili. Kwa nini mume wako abadilike? Na mimi nachoona huenda kapata mwanamke mwingine huko mtaani. Niamini mimi, wanaume wanabadilika kama wakipata michepuko kwa mtaani. Tunde akabaki anacheka tu, then akasema hilo swala sio kwa mume wangu Patrick. Patrick namjua, so ni mtu wa wanawake kama ulivyofikiria. Aha, tuseme sawa kama unavyodai kuwa mume wako sio mtu wa wanawake. Vipi kuhusu shida yako ya uzazi eh? Nikwambie tu, inawezekana katika familia yao hawakutaki na hali ulionayo. Yaani mimi nachoamini, Patrick kamwona mwanamke mwingine huko mtaani na amemwona anamfaa katika maisha yake. Mimi kama rafiki yako nakushauri, chukua hatua, usiwe mzembe mzembe, unalalamika tu muda wote, fanya maamuzi. Huku upande wa Ozioma, baba mwenye nyumba amerudi tena kwa mara nyingine, na muda huu anafika anaambia kuwa hajaja kudai kodi yake kwa sababu kuna mtu amejitokeza na amelipa kodi yote ya mwaka huu na ya mwaka unaofuata. Mama akauliza, Ozioma, umelipa kodi pasipo kuniambia? Hapana mama, sijalipa, na ukumbuke kuwa pesa zote unazo mwenyewe. Aya basi, mwenye nyumba, naomba uniambie ni nani huyo aliyotulipia kodi ili na sisi tuweze kumrudishia shukrani zetu. Mwenye nyumba akamwambia kuwa haina haja ya kumjua sababu hata yeye hajamtajia jina, amekuja kama raia mwema na kudai kuwa anataka kuwasaidia. Cha msingi chukua risiti yenu, mimi na nyinyi hatudaiani tena, kuja niendelee kudai watu wengine. Hodi hodi, upande wa pili hodi. Baadaye Patrick anarudi mtaani, anakuta hakuna kilichopikwa. Anamuuliza mke wake, kwa nini hujapika chakula? Sijapika kwa sababu, ila kama unahisi njaa nenda kwa mwanamke wako huko mtaani. Wewe nani kakwambia hayo maneno? Haya maneno ninakwambia mimi mwenyewe. Yaani haiwezekani baada ya vipimo vya dokta kasema kuwa nipo sawa tu kushika ujauzito, lakini naona hupo tayari kunipa mtoto. Sawa, mimi sijali kwa hicho ambacho unachokisema. Kwanza nani kakwambia kuwa mimi na mwanamke mwingine wa nje? Mimi sina mwanamke zaidi yako. Hakuna cha kusema hauna mwanamke mwingine. Mimi najua unaye na leo nataka kumjua. Mchizi akaona mambo sio mengi akaamua kusepa tu. Usiku kipindi Ozioma na mama yake wamelala, Ozioma akamuuliza mama yake juu ya baba yake, maana anaona anaishi tu pasina baba miaka yote na hajawahi kuambia chochote kuhusu baba yake. Mama akamwambia kwamba naomba usiniulize tena kuhusu swali hili. Hapana mama, nataka kujua baba yangu yuko wapi, awe hai au amekufa. Nataka kujua historia yake, sitaki kuonekana kama mtu ambaye sina baba. Sikia mwanangu, nikwambie tu, kutokuwa na baba hakutopunguza chochote kama binadamu. Usiniambie hivyo mama, kwa hiyo nataka nijione kama vile sina baba? Niambie kitu. Then akatoka nje kwa hasira na kudai kuwa kila mtu duniani hapa na baba isipokuwa yeye tu. Mama akaamua kumfuata mtoto wake nje na kumwambia kwamba Ozioma, kwa hiyo nataka kuniua siku ambazo sio zangu eh? Kwa hiyo nataka kumtafuta mtu ambaye hajali kuhusu wewe. Ni mwanaume ambaye alikuchukia hata kabla hujazaliwa na hata hajui na hajali kama upo hai au haupo hapa duniani. Ni mtu ambaye anayejali kuhusu yeye mwenyewe tu. Mama aliongea kwa uchungu sana huku akilia. Haya bana, maisha yakaendelea kama kawaida, na hii leo Ozioma akawa anamwambia mama yake kwamba mama, nakuahidi sitazungumzia tena kuhusu swala la baba. Najua alikutesa sana, lakini vipi kuhusu ndugu zangu kama vile kaka, mjomba? Tungeweza kuwatafuta na kuomba msaada ili watusaidie katika ugumu wa maisha. Mama akamwambia kwamba inataka kujifunza kusahau na namwamini Mungu sana na naamini ipo siku kila kitu kitakuwa sawa. Siku iliyofuata Patrick akatima mpaka katika mtaa wa kina Ozioma, anamkuta mama akiwa anafua, anamuita kwa jina lake, habari Ngozi, hii ni sauti yako kweli? Ya, ndo mimi. Ama kweli naota? Niambie nini kimekuta mpaka umekuwa hivyo? Naomba uondoke tafadhali, sitaki kusikia. Ondoka, ondoka hapa. Mchizi kuona hivyo akaamua kusepa tu. Kuna nini baina yao? Okay, tutaelewa huko mbele. Muda kidogo Ozioma anafika na kumchukua mama yake. Hii leo kipindi Ozioma anaendelea na biashara yake, anafika mtoto mmoja hivi na kumwambia kuwa mama yake ni mgonjwa na amezidiwa nyumbani. Haraka sana Ozioma anakimbia mpaka nyumbani, anamkuta mama yake yuko chini amelala. Ikabidi amchukue mpaka hospitalini. Kipindi anatoka nje kwa ajili ya kwenda kutafuta pesa matibabu, anakutana na Patrick yupo katika gari. Wewe una shida gani? Mbona uko hivyo? Yaani jamani, hata sielewi, nimechanganyikiwa. Mama yangu ni mgonjwa Na daktari amegoma kumtibu kwa kuwa sina pesa. Patrick akamwambia aingie ndani ya gari. Baada ya muda mama akapata nafuu. Ozioma mwanangu, kwa nini umenileta hospitali ya gharama sana ingali hatuna pesa ya kutosha? Mama, usijali, kila kitu kipo sawa. Kuna mtu kalipia gharama zote za matibabu. He, ni mtu gani huyo? Hata mimi simjui jina, ila alikuwa nia kunisaidia aliponikuta nje na hangaika. Mama alishukuru sana kwa msaada aliopewa. Siku nyingine Patrick akamwomba kijana mmoja hivi amlete Ngozi barabarani ili waweze kuzungumza. Wewe umekuja tena mpaka huku? Samani sana, lengo la kukuita huku ni tuongee, sitaki ufanye fujo kama mara ya kwanza. Aha, kwa hiyo sasa nimeelewa. Kwa hiyo wewe ndio uliotulipia kodi na ndio wewe uliyemlipia Ozioma ada ya kwenda shule, si ndio? Ah, mimi nimefanya hivyo kwa lengo la kuwasaidia. Kutusaidia? Ulikuwa wapi kipindi nahangaika mwenyewe? Nijibu. Na ulikuwa wapi kipindi napoteza kuona kwangu mpaka uje kipindi hiki? Samani sana, yale yote yalitokea ni kwa vile tu nilikuwa kijana na nilikuwa mwoga sana kubeba majukumu na ndio chanzo cha kuwakimbia, ila niko hapa, naomba nisamee kwa yote yale. Tafadhali naomba nisamee. Mwisho wa siku Ngozi akakubali kuchukuliwa na kwenda anapoishi Patrick kwenye jumba fulani hivi la kifahari. Wanazama mpaka katika mjengo. Muda kidogo mke wake anafika. Patrick, ni nini kinaendelea hapa? Hawa ni ndugu zangu kwa upande wa mama yangu, hivyo nimewaleta hapa ili tuweze kuishi nao, maana maisha yao ni magumu sana. Nimewakuta huko mtaani, nikawa ni bora tuishi nao hapa, maana nyumba ni kubwa tu, kwa hiyo tunaweza tukatoshea wote. Patrick, kwa nini umefanya maamuzi ya kuja nao kabla kuongea na mimi? Kuongea na wewe? Kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba hii nyumba ni ya kwangu na nimejenga kwa nguvu zangu, na vitu vyote vya humu ndani ni vya kwangu, hata wewe ni wa kwangu, kwa hiyo huna haja kunipangia kipi cha kufanya. Yaani Patrick, unashindwa kuniheshimu kwa sababu ya hawa watu wanaonuka, maskini kabisa hawa. Patrick akamweka bonge moja la kofi. Jamani, msigombane kwa ajili yetu, sisi tunaweza kuondoka tu, hakuna shida, ili muwe na amani. Tulia tulia na limudu hili. Nyie kuanzia sasa mtakaa hapa na hakuna kuwatoa, mmesikia? Then akawachukua na kuwapeleka katika chumba chao. Kesho yake sasa Tunde akaenda kwa rafiki yake akamsimulia kuwa Patrick amempiga kofi mbele za watu, eti anadai kuwa ni ndugu zake upande wa mama yake na hakuwahi kuniambia kabla, na kwa nini hakuniambia mapema kuwa analeta ndugu pale? Sikia nikwambie shoga yangu, haiwezekani kufanya kitu kama hicho cha dharau mbele za watu. Hii ni kuonyesha kuwa hajakuheshimu kama mke wake. Mimi nachokushauri ni kuwa hao wageni waliokuja waonyeshe wewe ni nani mpaka watakapoamua kuondoka nyumbani kwako. Ah, mwenyewe unanijua mimi ni mtu aina gani, ngoja nitaonyesha hisho. Kipindi Ozioma aendelea kuangalia TV, muda kidogo Tunde anafika. Wewe unafanya nini kwenye kuchi langu? Wewe na mama yako nimekuambia mmepewa chumba chenu. Sasa nikwambie tu, kuanzia leo sitaki kuona popote katika hii nyumba yangu zaidi ya chumbani kwenu. Umesikia? Aya, toka hapa. Jioni Patrick anarudi nyumbani na kuwapelekea chakula na kuambia kuwa naomba mpumzike kwa wiki hii, kwani nipo na mchakato wa kumtafutia Ozioma shule mpya hapa mjini, na kwa upande wako madam, niko na mazungumzo na daktari kwa kuona uwezekano wa kuweza kukusaidia ili kuweza kuona tena, na kwa muda huu naomba mpumzike ili next week tuanze na huo mchakato. Ngozi alifurahi sana kusikia kuwa ana uwezekano wa kuona tena. Kesho yake Ozioma na mama yake wameamka na njaa bana, ikabidi wazame mpaka jikoni. Muda kidogo madam anafika. He, nyinyi mnafanya nini katika jiko langu? Na wewe nilikuambiaje kuhusu kutembea katika hii nyumba? Ah, madam, tunapika kidogo chakula, tunajisikia njaa. Ah, mnasikia njaa eh? Sasa sikia, mchukueni hivi vitu na mkatafute sehemu ya kupika. Sitaki kuwaona sehemu yoyote katika hii nyumba zaidi ya chumbani kwenu. Mmenielewa? Ozioma akamwambia mama yake kwamba kwa nini wasimwambie Mr. Patrick kwa haya anayofanyiwa. Mama akasema hapana mwanangu, sitaki niwe chanzo cha ugomvi baina yao. Basi kama ni hivyo ni bora basi tuondoke tu. Hapana mwanangu, hatuwezi kuondoka. Ukumbuke kuwa kule tulipohama baba mwenye nyumba kashampa mtu mwingine nyumba yetu, hivyo hatuna tena pa kwenda. Cha msingi ni kukomaa tu mwanangu. Siku nyingine Tunde anamwambia Ozioma afue nguo zake tena kwa mikono yake, hakuna haja ya kutumia washing machine. Muda kidogo mama anafika, anamuuliza mwanangu, nini kinaendelea? Nimesikia kelele kama mnagombana hivi. Mama, antika nipa nguo nifue, tena ameniambia nifue kwa mikono yangu. Ah, sawa mwanangu, usijali, basi naomba nije kukusaidia. Mama, ungene tukwenda kupumzika. Mwanangu, mi kufua naweza, twende nikakusaidie. Asubuhi mapema Ozioma akaendelea kuosha vyombo. Muda kidogo Tunde anafika na kumpa vyombo vingine tena visafi kabisa na kumwambia kuwa aoshe tena. Anti, nilikuwa naomba niwahi kwenda kujiandaa kwa ajili ya shule. Unadhani naye anajali kuhusu shule yako? Nimekuambia kaa hapo uoshe vyombo. Kiufupi alikuwa kama anamkomoa tu.
Ozioma anarudi chumbani akabaki analia tu. Mama anamwambia kuwa asijali, kila kitu kitakaa sawa, ajiandae aende tu shule. Jioni Patrick anarudi nyumbani. Habari za jioni wapendwa. Ah, Ozioma, nimepata taarifa kuwa unachelewa sana kufika shuleni. Pia umekuwa ni mtu wa kujitenga na wenzako. Nikwambie tu wewe hauna tofauti na wanafunzi wengine. Cha msingi ni kujiamini na kujiona sawa na wengine. Hii itakusaidia kufanya vizuri katika masomo yako. Umenielewa? Sawa, nimekuelewa anko, nitafanya hivyo. Pia kwa muda huu nipo hapa sebleni. Nitamani sana tujumuike kwa pamoja kama hamtojali. Ozioma na mama yake wakaona sio kesi kwenda kujumuika na mchizi alipokuwepo. Muda kidogo Mrs Patrick anafika, yaani Tunde. Anafika anamwambia kuwa jamani, chakula kipo tayari. Ah, okay sawa, tunaweza kujumuika pamoja kule dining. Ah, Ozioma, chakula chenu kipo jikoni, nenda kachukue mkae chumbani na mama yako. Kwa nini waende chumbani? Ngozi akasema hapana, usijali, tutaenda tu, kila kitu kipo sawa. Hapana, hii ishakuwa ni familia kubwa sasa, yatupasa kujumuika pamoja. Hapana, sisi sio familia, nishasema sisi ni familia na nishafanya maamuzi, wote tukale pamoja kule dining. Patrick, nimesema aidha wakale chumbani au nichukue chakula changu. Mchizi akaamua kuwachukua kwa nguvu na kuwapeleka dining. Kesho yake Tunde anaamua kuwafukuza Ozioma na mama yake pale nyumbani na kuambia kuwa wasijaribu kukanyaga tena katika hii nyumba. Kinyonge sana, wanachukua vilivyo vyao then wakasepa. Baadaye Patrick anarudi nyumbani, anakuta Ozioma na mama yake tayari hawapo pale nyumbani. Hey, naomba kukuuliza, yupo wapi Ozioma na mama yake? Ah, wameondoka. Inawezekanaje kuondoka ingali ni wageni na bila kunipa taarifa? Mimi wameniambia kuwa hawataki kukaa hapa, ndio maana wakaondoka. Okay sawa, kwa hiyo wameenda wapi? Hilo sio swali la kuniuliza mimi, nenda kawafuata huko ulipowachukua mwanzo. Patrick akaamua kuondoka. Patrick anarudi mtaani na kuwachukua na kuwarudisha nyumbani. Then baada ya hapo akaamua kumtimua mke wake Tunde. Tunde anaamua kufunga safari mpaka kwa rafiki yake Jeni. Jeni akamkataa kabisa na kumwambia kuwa anatarajia kupata ugeni wa mchumba wake, hivyo yuko mbioni kufunga ndoa na hatuweza kukaa naye. Tunde akabaki amevuruga tu. Huku upande wa pili Patrick anamuuliza Ngozi, natamani kufahamu, je, kipi kilichokuta mpaka ukawa na hali hiyo? Ngozi akabaki anaongea kwa uchungu sana kuwa baada ya kumwacha akiwa na mimba, kilichotokea ni kwamba alifukuzwa nyumbani kwao na mwishowe akajifungua mtoto ambaye ndio huyo Ozioma. Kitu kilichopelekea kuwa mpaka akawa kipofu ni kwamba alipata ajali ya gari iliyosababisha kujigonga vibaya kwenye kichwa chake, hivyo kupelekea kutoona katika maisha yake. Muda huo yote wanaongea, Ozioma alikuwa anawasikiliza tu. Mwisho wa siku Ozioma akakimbilia chumbani, akabaki analia sana. Mama anaingia ndani na kumwambia kuwa Mr Patrick ni baba yako mzazi, hivyo nilikuwa naomba msamehe. Mama, kwa nini kuniambia mapema? Hapana, ilikuwa ni ngumu sana kukuambia, ila naomba msamehe tu. Baada ya kumwomba msamaha sana kwa muda mrefu, Ozioma akakubali kumsamehe baba yake. Siku iliyofuata Patrick anamuita Tunde na kumwambia kuwa nashukuru sana kwa kukubali ombi langu la kuja hapa, ila nimeandaa nakala hii ya talaka kwa ajili ya kusaini ili tuweze kuachana, na hii ni cheki ya shilingi milioni 50 utaitumia kuanza maisha yako. Tunde akaichukua then akasepa. Mwishowe tunaonyeshwa Ngozi akiwa amepona ugonjwa wake na amekuwa bonge moja la pisi, na hapo ndio ukawa mwanzo wa mahusiano yao, na hapo ndipo unakuwa mwisho wa mzigo wa kuitwa Peace on Me. Big shout out kwa wewe ambao uliokuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Ibra the Icon MTZOG na hii hapa ni Vashvox Studio. Make sure na subscribe na kuturn on notification bell ili basi tuwe karibu katika familia yetu ya movies na simulizi mbalimbali. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.